السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, zangu katika iman, baada ya kumaliza swala yetu ya dhuhuri, tunaendelea na ratiba yetu ya kupata neno fupi baada ya swala. Wa unwanu al-unwan ya kalima yetu al-khawfu min ashirki, ndio unwani yetu ambayo tunayoendelea nayo katika kalima yetu fupi hii, al-khawfu min ashirki, Uislamu kuogopa ushirikina. Wa min ashirki, na ni katika ushirikina, adhabhu li ghairi llah, kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala ni shirki katika miongoni mwa shirki. Na katika kalima ya jana tulionyesha vigawanyo vya uchinjaji kwamba kuchinja kumegawanyika katika sehemu kuu nne hadi tano. Tukasema ikiwa mtu anachinja kichinjwa hicho kwa yule anayemchinjia, anamchinjia kwa kumtukuza, kumtukuza ambapo anakusudia apate manufaa na kupata kinga ya madhara na kuondoshewa matatizo, basi uchinjaji wa aina hiyo kwa huyo anayechinjiwa ni shirki, ni ushirikina. Uchinjaji huu atakiwa aelekezewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kile unachokichinja, yule unayemchinjia, ikiwa makusudio yako unachinja kumtukuza, utukuzo ambao wa kutarajia manufaa, kama ambavyo watu wanavyochinja kwa ajili ya mashaitani, kwa ajili ya mizimu. Mtu anachinja kuku, anachinja mbuzi, ng'ombe, kumtukuza yule anayemchinjia, kumpa cheo kikubwa na kumheshimisha na kujidhalilisha na kujikurubisha ili aweze kupata manufaa. Yule anayemchinjia amnufaishi kwa kuondokewa na matatizo au kuzuiliwa asipate matatizo au apate manufaa, kwamba nachinja ili waniweze kunifanyia wepesi shughuli zangu za maisha, nachinja ili niweze kuuza sana, nachinja ili niweze kuvua sana na kukua baharini. Vichinjwa hivi na uchinjaji wa aina hii tumesema huu ni ushirikina. Haipasi Muislamu kuchinja kwa makusudio haya isipokuwa yeye ni kwa ajili ya Allah peke yake. Chinja kwa kumtukuza Allah, kwa kumtarajia Allah akunufaishe kwa kichinjwa hicho, akuondoshee matatizo, akuzuilie na mabalaa na kutaka thawabu kwa Allah. Hivyo ndivyo Muislamu anatakiwa achinje. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili tumesema ni mtu kuchinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni. Umekuja mgeni, ukachinja kuku, ukachinja mbuzi kwa ajili ya kumkirimu, ni mgeni wa heshima kwako. Uchinjaji huu vile vile pia hauna shida, kwa sababu Allah ndo kataka na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwakirimu wageni. Aina ya tatu, kuchinja, unaweza kuchinja kwa ajili ya walima, kwa ajili ya walima kwenye harusi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman bin Aufi kwamba hebu tengeza walima ijapo kijimbuzi.
Kuchinja kwa ajili ya walima wa harusi ni jambo ambalo halina shida, ni sadaka, na Allah ametutaka tufanye hivyo, tutoe sadaka. Na kuchinja kwa aina nyingine ni kuchinja kwa ajili ya familia yako, kitoweo nyumbani, ukaamua kuchinja kwa ajili ya nyumbani watu wapate kitoweo, kwamba leo ngoja nichinje kuku, chinje mbuzi, ng'ombe na mfano wa hivyo. Uchinjaji huo hauna shida, kwa sababu Allah ameeleza kwenye Qur'an, hawa wanyama Allah ametumilikisha na amewafanya kuwa ni madhalili, tunawamiliki, tunawapanda na miongoni mwao tunakula. Na aina nyingine ya kuchinja ni kuchinja kwa ajili ya biashara. Wahala Allahu al-bai'a, Allah amehalalisha biashara. Kwa hiyo mtu ikawa anachinja mbuzi, ng'ombe ili auze nyama, uchinjaji huu hauna shida. Yaani kuchinja, uchinjaji wa kumtukuza ule unayemchinjia kwa kutaka manufaa kwake, akuondoshee matatizo, akukinge na mabalaa. Uchinjaji huu unaelekezwa kwa Allah peke yake. Ukiuelekeza kwa mwingine si kwa Allah, wewe unahesabiwa kwamba wewe ni mshirikina, na huu ni ushirikina ambao wa kukutoa katika Uislamu na kwa sio Muislamu tena, Uislamu umeupoteza. Tukasema leo tutakuja kuangalia kwamba kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya nzi na kuna mtu ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Hadithi hii rawahu Ahmad an Tariq bin Shihab anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam qala, amesema dakhala aljannata rajulun fi dhubab, ameingia peponi mtu kwa sababu ya nzi, katika kuchinja nzi. Dakhala aljannata rajulun fi dhubabi, ameingia mtu peponi katika kuchinja nzi. Wa dakhala annara rajulun fi dhubabi, na ameingia motoni mtu kwa sababu ya kuchinja nzi. Nzi tu ambaye leo unamuona ni kiumbe dhaifu anayepatikana kwa haraka na kwa wepesi, ambaye mchinjaji kama vile ambavyo wanaochinja kwa ajili ya mashaitani akiagiziwa paka, una jambo jepesi. Paka wamejaa tele, hawana thamani, hata mtaani anaweza kumkamata asiulizwe na mtu. Akiagiziwa kuku aona jambo la kawaida, hata kwa jirani atakwenda kumkopa, kitu cha kawaida. Kwa hiyo hivyo hivyo huyu naye ameingia peponi kwa sababu ya nzi na ameingia motoni kwa sababu ya nzi. Qalu, masahaba wakauliza, kaifa dhalika ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, imekuwaje yani mtu aingie peponi kwa sababu ya nzi na aingie motoni kwa sababu ya nzi, kwa sababu gani? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, marra rajulan ala qaumin, kwamba mtu mmoja alipita kivukoni, boda, sehemu ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, na sehemu hiyo kuna watu lahum sanamun, hawa watu wana mungu wao sanamu, wanajisanamu lao wameliweka hapo. La yujawizu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, wameweka utaratibu kwamba hakuna ruhusa ya mtu yoyote kuvuka ng'ambo hapo isipokuwa kwanza pale atakapojikurubisha kwa kuchinja chochote kwa ajili ya sanamu lao. Kwamba wao wamekaa hapo mpakani, wamekaa boda, wamekaa katika kivuko, sehemu ambayo ni lazima mtu apite kulingana na mazingira yalivyo. Sasa hapo wana sanamu lao wanaliabudu na wanaliomba na wanajikurubisha kwa sanamu ile kwa wao kuchinja vitu mbalimbali. Kwa hiyo wakaweka utaratibu, hapiti yoyote hapa isipokuwa atakayepita ahakikishe kwamba amejikurubisha kwa chochote kile katika vichinjwa. Qalu li ahadihima rajula, walikuwa ni watu wawili, wakasema kumwambia mmoja wao kati ya wale watu wawili, qarib, kumwambia bwana, hebu jikurubishe, jikurubishe, yani jipendekeze kwa huyu Mungu wetu kwa kuchinja chochote kile.
Qala, ule bwana akasema, laisa indi shay'un uqarrib, sina mimi kitu ambacho nitaweza kuchinja ili nijipendekeze kwa huyo Mungu wenu, kwa hilo sanamu lenu. Mnataka mimi nijipendekeze, nijinyenyekeze kwa kuchinja kwa ajili ya hilo sanamu lenu. Mimi sina chochote, sina chochote mimi. Qalu lahu, wale bwana wakamwambia, walau dhubaba, kama hauna chochote basi japokuwa nzi. Na nzi ni kiumbe ambaye hupatikana kila sehemu kwenye ardhi hii, na ni kiumbe ambaye wa maajabu katika miongoni mwa viumbe wa maajabu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa uko katikati ya bahari, lakini pakitokea tu kitu ambacho ni cha kuwavuta nzi, utashangaa hao wamekuja, hujui watokea wapi. Kwa hiyo bwana akaambiwa, bwana wewe usiwe na usipate shida, usihangaike wewe, ijapokuwa kwa nzi tu. Faqarraba dhubaban, yule bwana akajikurubisha akajinyenyekeza kwa sanamu lile kwa kuchukua nzi akamchinja nzi. Mtume akasema fakhallu sabila, wakamwacha apite, kwamba bwana wewe umetimiza masharti yetu, sasa pita. Fadakhala nar, Mtume akasema huyo aliingia motoni. Kwa sababu gani ameingia motoni? Kwa sababu amechinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema katika vitu ambavyo navifanya kwa ajili ya Mola wangu ni kichinjwa changu. Faswali li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sasa huyu alichinja kwa ajili ya sanamu badala ya kwa ajili ya Allah, akachinja kwa ajili ya sanamu. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kuingia moto. Na hivyo hivyo Muislamu yoyote ambaye atachinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah, uchinjaji ambao ni wa kiibada, akajikurubisha nao kwa mwingine asiyekuwa Allah, akifa katika hali hiyo kama hajatubia, huyo ni motoni milele, hatoki. Hiyo ni ahadi ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waqalu lilakhar, wakamwambia ule mtu mwingine, sawa walikuwa wako wawili, wakamwambia ule mwingine wa pili, wakamwambia qarrib, hebu jikurubishe na wewe, jipendekeze, jinyenyekeze kwa hili sanamu letu, walau dhubaban. Ule bwana alisema ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'a duna Allah. Ule bwana alikuwa ana tauhid, ana iman, anajua maana ya Uislamu, anajua madhara ya shirki na kufuru. Akawaambia ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'a, mimi sikuwa ni mwenye kujipendekeza, kujinyenyekeza kwa kujikurubisha na chochote kile kwa yoyote kinyume na Allah. Mimi siko hivyo kwamba mimi nijikurubishe, nijinyenyekeze, nijisogeze kwa kuchinja chochote kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah. Ma kuntu, mimi sikuwa hivyo, sio siko hivyo, sikuwa hivyo na sitokuwa hivyo. Fadharabu unuqahu, huyu bwana walimkata kichwa chake, kwa sababu ilikuwa katika ile sehemu kulikuwa kuna mambo mawili: ima uchinje kwa ajili ya sanamu lao upite, au ukikataa hutopita na watakuua. Angalia huo mtihani ambao uliwakuta hawa mabwana wawili, kwamba hapa kuna mambo mawili: upite ili upite uchinje, au kama hautochinja kwa ajili ya sanamu lao hautopita na hautoishi, watakuua. Kwa huyu bwana wakamkata shingo, fadakhala aljanna, akaingia katika pepo, kwa sababu amekataa kujikurubisha, kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah, potelea mbali na nife. Lakini huyu bwana akashikilia msimamo wa kuilinda tauhid, ya kuilinda imani yake, ili asiweze kuingia katika nyavu hii ya ushirikina. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani huyu mtu amepata madhara na amepata manufaa kwa kuchinja kwa ajili ya mwingine kwa kutumia nzi.
Hii hadithi kwa maana yake na kwa ujumla wake ndio uhalisia ulivyo, pamoja kwamba sanadi ya hadithi hii wanazuoni wa hadithi wameidhoofisha kwa sababu kuna masala ya Sheikh Al-Uthaymeen ameidhoofisha hadithi kwamba hadithi hii ni dhaifu, ni katika masala ya sanadi, katika masala ya upokezi ya hadithi, kwamba hizi hadithi hizi zina utaratibu wake, kwamba maneno yanatoka kwa Mtume lakini sisi hatukumsikia. Kwa hiyo inabidi apangwe mtu kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa yule mtu aliyokusanya. Watu wote hapo wajulikane taarifa zao, tabia zao na maisha yao. Kwa katikati kama kuna mtu kidogo ana matatizo, basi anaweza akaisababisha hadithi kuwa ni dhaifu. Lakini udhaifu wa hadithi hii hauondoi maana na uhalisia wa hukumu ya mwenye kuchinja kinyume na Allah, hauzuii wala haufiki. Yoyote atakayechinja kwa ajili ya mwingine asiye na akafa hajatubia, huyo ni motoni, hana msamaha mbele ya Allah. Na yoyote atakayeilinda tauhidi yake akaihifadhi, basi huyo Allah tabaraka wa taala atamsamehe madhambi yake, hata awe na madhambi yamejaa ardhi nzima. Lakini maadamu hakuna madhambi ya ushirikina, ameilinda imani yake na tauhidi yake ameitunza, huyo mbele ya Allah atapata msamaha. Kwa hiyo hadithi hii inatupa funzo na tishio kwamba usilichukulie jambo la kuchinja kwamba ni jambo hayin, ni jambo jepesi, ni jambo la kawaida. Hilo jambo usifikiri kwamba ni la kawaida la mchezo, kwamba umeagiziwa kuku, umeagiziwa njiwa, umeagiziwa paka, waona si kitu chepesi tu hichi, kitakuingiza motoni milele, kwa sababu itakuwa wewe umeipeleka ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mimi nashiriki ni katika ushirikina, adhabuhu li ghairi llah, kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Naomba Allah atuhifadhi, atulinde kutokana na ushirikina. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam innaka rabbi ghafurur rahim. La hawla wala quwwata illa bika. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.